Kubali tukanyamaza, hasatan dini yetu ya Uislamu. Tunaheshimiana sisi sote kwa pamoja, tunaheshimiana, na ndio maana tumeweza kuishi kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania, na watu wa dini zote tumeweza kuishi kwa salama na amani katika nchi yetu. Kumetokea na huyu bwana ambaye yeye ameamua kutolea mifano mibaya kwa Waislamu. Sisi hatuwezi kubali, and we cannot accept this. Hiyo lazima ieleweke sawa sawa. Hatuwezi kuona mtu atolee mifano mibaya ya dini yetu ya Uislamu tukamnyamazia. Hii hatuwezi kunyamaza. Ndio maana tumeamua tuweze kusema. Kwa kweli Gwajima ni mtu ambaye naweza kusema kwamba huyu mtu kichwa chake sio kizuri. Na unajua mtu anapokuwa chizi, sio lazima mtu chizi avue nguo. Kuna machizi wengine wanakuwa ni wenda wazimu, hawavui nguo lakini ni mwenda wazimu. Kwa sababu hata katika usemi wa Kiarabu inasema aljununu fununu. Kuna mtu ni chizi kabisa, lakini uchizi wake una define kutokana na mazungumzo yake anayezungumza, huyu mwenda wazimu. Ndio Gwajima. Kwa sababu haiwezekani mtu wewe unasema ni mtu kiongozi wa dini, upo ndani ya nyumba ya ibada. Biblia ina maandiko mengi zaidi ya maandiko 31,750. Complete Bible ambaye ni Union Version 1952 translation ya Kiswahili ina maandiko zaidi ya 31,750. Haya yote mtu hajayaona, lakini mtu anafika maana anazungumzia vitu vya ajabu na kutolea mifano ya Uislamu. Unajua kutunasibisha sisi mashehe wetu kuwanasibisha na uchawi, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali hata kidogo, kwa sababu sisi Waislamu tunafahamu, tuna maandiko, sisi ni wahadhiri wa Kiislamu. We are preachers, UWAKTA, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, UWAKTA. Sisi ndio wahadhiri ambao tumeisoma Biblia in and out. Tunaifahamu Biblia vizuri sana na tunafahamu different versions of the Bible zote, Wycliffe Bible Commentary, Zondervan Pictorial Encyclopedia of the Bible na zingine zote, New International Version na zingine Biblia tofauti tofauti tunafahamu, Wycliffe Bible Commentary. Tunapozungumzia swala la Gwajima, sisi limetuuma kwa sababu pale ilipofika hatua kusema kwamba tunafyeka wachawi hata kama wakiwa ni mashehe, wakiwa ni madaruweshi, wakiwa na kadhalika. Hii sisi imetuuma. Wewe kwa nini ukusema kwamba tunafyeka wachawi hata kama ni mapadiri, maaskofu kama kina Kitima? Mbona hukuwataja kina Kitima katika haya maneno yako? Si ni mapadiri wale, ni viongozi wa dini. Mbona hukuwataja wale maaskofu? Tunafyeka maaskofu wote wachawi, tunafyeka mapadiri wote. Mbona haukutamka maneno hayo? Why are you biased katika masala kama haya? Unawazungumzia mashehe wetu. We respect our leaders. Sisi tunawaheshimu viongozi wetu wa dini. Tena tunataka wewe Gwajima waheshimu viongozi wetu wa dini. Do not disrespect our leaders. Sisi tunawaheshimu viongozi wetu na mashehe wetu ni watu muhimu sana katika dini. Wewe unasema kwa nini usitolee mifano mapadri? Kwani hatuoni mambo mapadri wanafanya hapa? Nchi hii tunafahamu wazi kwamba mapadri mipango kibao mibaya mibaya wameipanga katika nchi ya Tanzania, na mambo yako wazi kabisa. Juzi Kitima kasimama hapa kazungumza maneno. Mbona haujawahi kutoa mifano ambayo wanayofanya hayo? Kitima alifika mahala anamdisrespect rais kwenye mpaka kwenye mazishi. Viongozi wa dini, viongozi wa serikali wanakwenda kwenye mikutano ya mazishi, wana participate kwenye mazishi. Mtu badala ya kurespect uongozi, utawala, anaonyesha kabisa disrespect kwa kiongozi wa nchi. Mbona hujatoa mifano kama hiyo? Kuna pia mashehe wetu ndio kwa wachawi mashehe wetu. Siwezi kukuacha Gwajima na Wakristo wenzako wa aina yako wewe, aina ya Wakristo kama wewe. Kitabu kinachofundisha uchawi ni Biblia. Sasa nataka niweke wazi, kila Mkristo mwenye Biblia achukue, afungue, angalie. Na hii nataka usome ujue Biblia inafundisha uchawi hadharani. Na ninatoa hapa sisi kama waadhiri wa Kiislamu tunatoa challenge. Kama kuna Mkristo yeyote, ni Gwajima au zaidi ya Gwajima, yeyote yule anayejiamini ya kwamba anaifahamu Biblia kutuliko sisi, aje akanusha hii andiko au aitishe mjadala aseme ya kwamba ile andiko halipo ndani ya Biblia. Uchawi Biblia imefundisha. Qur'ani, there is no single verse in the Quran that describe about witchcraft. Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani ambayo aya hiyo inasema karoge hivi, fanya hivi na hivi utaroga. Ni Biblia peke yake. Sasa chochote leo tukufundisha Biblia wewe Gwajima, kwa kuwa unapenda kutuchokonoa Waislamu, wacha tukuelimishe Uislamu unafundisha nini. Kitabu cha Ezekiel sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza. Someni ili andiko Wakristo pote mlipo. Hatutaki mchezo na dini yetu. Waheshimuni viongozi. Mkichokonoa tunaingia huko ndani mpaka huo Ukristo watu watajua kwamba kumbe kuna mambo haya. Ezekiel 5:1 inasema hii aya inafundisha uchawi moja kwa moja wazi kabisa. Sikilizeni uchawi wa Biblia huu.
Nawe mwanadamu, Ezekieli 5:1, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako. Biblia inafundisha chukua upanga, manake kiwembe, nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu. Sikizani vizuri nyinyi watazamaji huko. Soma vyombo vya Uislamu. Sisi GWAJIMA wewe, GWAJIMA wewe. Huo uchizi wako pelekea kule soko kwenye Uislamu. Tumekamilika, tuko timamu sisi. Kisha ujipatie mizani ya kupima ukazigawanye nywele hizo na ndevu. Biblia inafundisha kwamba nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu, kisha chukua mzani pima hizo nywele. Jamani, sikizani vizuri, zipime nywele, pima na ndevu. Biblia hiyo. Theluthi ya hizo utaiteketeza katika katikati ya mji. Wanakuambia sehemu ya theluthi ya nywele na ndevu nenda kachimbie katikati ya mji, yani katikati ya eneo. Kwa mfano kama unataka kuloga eneo fulani, nenda lile eneo pale katikati, nenda kachimbe kafukie, au nenda pale kachome katikati zile nywele na ndevu, unazichanganya nywele na ndevu. Alafu inasema nawe utatwaa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote nne. Alafu zile nywele za ndevu na zile za kichwa utazigawa sehemu nyingine, utakuwa unapiga upande nne, pa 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 pa. Sikizani Biblia hiyo, hiyo sio Qur'an, ni Biblia inafundisha ushirikina huu. Sikiza vizuri. Inasema ya kwamba utapiga pande zote nne, alafu nawe utatawanya theluthi ya hizo ndevu na nywele ichukuliwe na upepo. Unaambiwa chukua tena sehemu ya ndevu na zile nywele, puliza. Zichukuliwe na upepo, maana yake uzipulize, yani unapuliza, unaweka kama kwenye mkono, alafu unapulizia upande huu afu na upande huu afu. Biblia inafundisha ushirikina huu. Alafu inasema nami nitafuta upanga nyuma yake, nawe twaa katika zile nywele chache hizo na kuzifunga katika upande wa mavazi ya nguo zako. Biblia inafundisha kufunga ilizi. Unaambiwa chukua nywele na ndevu, funga katika sehemu ya nguo zako. Hii sio hirizi. Hii sio hirizi nyie. We nani we askofu naye unajipa sifa ya uaskofu wewe unasema mashehe wachawi. Hii Biblia inafundisha sio hirizi. Unaambiwa chukua nywele na ndevu changanya, kisha nyingine funga katika pindo la nguo. Hivi kweli unawezaje kufunga nywele na ndevu katika upinde wa nguo kama sio ushirikina? Huu ni uchawi wa wazi kabisa. Biblia the most dangerous book ambacho kinachofundisha uchawi katika dunia. Tunakupatieni challenge, mtupatie kwenye Qur'ani andiko moja ambalo linaelekeza mafundisho kama haya. Bado sijamalizana na wewe Askofu GWAJIMA, ulijipatia uaskofu tapeli mkubwa katika dunia hii. Inasema ya kwamba nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika pindo la mavazi yako, nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto. Angalia maelekezo Biblia inafundisha. Chukua tena zile nywele na ndevu, changanya, kisha tupa katika moto. Maana yake unaweka na manuizi na kwenda kuchoma, naenda kuchoma nyumba zote za Mbagala. Ndio maana GWAJIMA alikuwa anasema tunafyeka kila mtu, kwa sababu anajua ufyekaji wake ni huu wa ushirikina huu ambao unaofundisha Biblia. Sasa inamalizia Biblia inasema ya kwamba na utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo, sikia maelekezo Biblia inasema, ukishafanya haya yote, inasema kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Biblia inafundisha jinsi ya kuchoma nyumba za watu. Huu ni ushirikina wa wazi, wapenzi ndugu zangu wa Tanzania. GWAJIMA, haya mbona huwafundisha waumini wako? Biblia inafundisha uchawi hadharani. Nywele na ndevu changanya, funga katika pindo. Hii ni hirizi. Biblia inafundisha kwamba chukua zingine katupe katikati ya moto. Kutoka ule moto, baada ya kutupa zile nywele na ndevu kwenye moto, moto utalipuka pale, buf. Ukishawaka unahamia kuchoma nyumba za watu. Kwa hiyo Biblia inafundisha ukitaka kuchoma nyumba za watu usipate tabu, tumia kitabu cha Biblia, nyumba zitachomeka. Sasa huu ni uchawi, sio uchawi? GWAJIMA kanusha, na Wakristo wote nakupeni challenge, mkanushe andiko hili. Kama la uongo mtuambie hii Biblia gani? Kwa sababu nimekwambia ni mapema, tuko na versions za Biblia nyingi sana, more than 150 versions of the Bible tunazo zote. Wycliffe Bible Commentary, the American Bible, tunayo Expositor's Bible Commentary, NIV New International Version, tuko na Zondervan Pictorial Encyclopedia of the Bible, tuko na Dead Sea Scrolls, tuko na makorokoro yote yanayohusu Ukristo, na Biblia inafundisha ushirikina. Kwa hiyo tunasema ya kwamba GWAJIMA, achana na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu. Tunawaheshimu mashehe wetu. Sisi mashehe wetu ni watu wenye heshima kubwa katika dini yetu. Huwezi tolea mifano mibaya kwa mashehe wetu. Kama unataka kutolea mifano, tolea mapadri. Tolea mifano wale watu wasiotaka kuoa. Biblia imesema mapadri waoe, wao hawataki kuoa. Na ndio maana kila siku ya Mungu wanazusha vitu vya ajabu ajabu. Sisi tunanyamaza tu Waislamu, tunasema hivi, tunaheshimu dini za watu wengine katika nchi hii, lakini hatutaki mtu achezee Uislamu wetu. Ombi kwa serikali. Huyu GWAJIMA ni mtu ambaye mulimsamehe. Kanisa lake lilifungwa. Sisi tunafahamu vizuri historia ya nchi hii. Mwaka 1998 msikiti wa Mwembe Chai ulifungwa Na sababu ya kufunga msikiti wa Mwembe Chai, serikali iliona kipindi cha Benjamin William Mkapa, iliona serikali ya kwamba ule msikiti unakwenda kinyume na maadili ya serikali wanavyoelekeza, wakaonekana kama wale mashehe wanaleta vurugu, serikali ilifunga ule msikiti. Sasa Gwajima alifungiwa kanisa lake, lakini kwa mapenzi ambaye aliyokuwa nayo rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke ambaye shupavu, mwanamke ambaye jasiri, mwenye utu. Lazima niseme wazi, Mama Samia ndiye aliyefungua kanisa la Gwajima, kwa sababu aliangalia huyu mtu ana njaa, nikifunga ili atakufa njaa huyu nchi hii. Atapata wapi riski na huyu mtu ni muongo muongo. Gwajima mambo mangapi amefanya ya utapeli, sisi tunaangalia tusemi. Lakini kwa nini hatuoni mifano mibaya mashehe wetu? Tunasema hivi, Gwajima ilitembea video nchi hii, nchi nzima Tanzania ilitembea video. Tuliona kabisa kabisa mchungaji anamkula kondoo wake. Kuna tujaona? Waislamu tulisema sisi, tulikaa kimya. Tena mchungaji anakatika kabisa kwa kondoo wake. Alivyohojiwa anasema kono la bouncer lile. Yaani kono la bouncer, kono la bouncer gani bwana, umemkula muumini? Haya mambo yako wazi kabisa, sisi Waislamu tumekaa kimya tusemi. Kwa hiyo tunasema hivi, Gwajima, heshimu viongozi wetu wa dini na uheshimu utawala wa serikali uliopo madarakani. Kama wewe unaiona serikali hii ni mbaya, hama, nenda kaishi nchi nyingine. Kwa lazima ukae Tanzania bwana, kwani wewe ndo nani? Si ulikimbia Kenya wewe, tulikaa salama humu. Wengine tulibaki humu, lakini wewe ulihama nchi, nchi ilikaa amani. Wallahi kufunguliwa kwa kanisa la Gwajima limekuwa ni matatizo. Mbona yule mwingine yule nani yule anaitwa yule kule Kawe kule, jina lake anaitwa nani yule? Mwamposa. Mbona Mwamposa ni mtu ambaye yuko peace sana. Mwamposa huwezi kumsikia anatukana Waislamu. Wala hakuna siku Mwamposa kuna fili kwenye kanisa la Mwamposa hakuna Waislamu wanayefuata miujiza yake kule. Si wako Waislamu wanaokwenda, mtu akiwa na shida anakwenda kokote pale. Hata sisi Waislamu pia na sisi tunapokea pia vile vile wale Wakristo ambao wanaokuja matatizo tunawasomea. Na wako Waislamu wengine ambao wao nao na mashida zao kwa matatizo yao, sio dini. Kwa matatizo yao wanakwenda kwa Mwamposa kufuata matatizo yao. Kwa hiyo mbona sisi tusemi tumekaa kimya? Mbona Mwamposa yuko peace sana? Mwamposa kuna siku tutamsikia siku Mwamposa akasimama na Jimamba Fai anasema unajua mimi ndio kila kitu nasema ya kwamba hapa sasa hakuna. Na ndio maana kanisa la Mwamposa linajaa kwa sababu ana hekima. Gwajima kakosa hekima. Na kukosa Gwajima hekima yake anavamia Uislamu. Tunasema hivi, Uislamu sio dini ya kutolea mifano mibaya. Watolee mapadri mifano yako na wenzio huko, sio kwenye Uislamu. Tunawaheshimu viongozi wetu, hawa ni spiritual leaders. Sisi tunawaheshimu na tunawakubali. Wewe kula waumini wako, video zinatembea, ukiulizwa unasema ya kwamba mkono wa bouncer. Sisi tunakaa kimya tu, kwani tuone hivi kuna mtu mwenye akili timamu kabisa anasema mimi nitanunua treni. Treni hiyo nitaichukua, nitawapeleka waumini wangu sijui wapi sijui. Hayo treni kanunua lini? Kuna muumini atakashai kupanda treni ya Gwajima? Salaidi watu atanunua treni kwa nini waumini wako yuko wapi? Lakini bado sisi tumenyamaza kimya, tunaona ya kwamba haya ni mambo yako, anatafuta ugali. Tafuta ugali kwa mambo yako. Sio dini yetu sisi. Dini yetu ya Uislamu imejengwa kwa heshima na taadhima, na tunaheshimiana. Sisi tunaheshimiana na viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali na hata wale matabaka ya dini mbalimbali tunawaheshimu. Kwa hiyo tunaomba Gwajima, heshimu dini yetu ya Uislamu. Kama wewe unaona heshima ya Uislamu tunaomba sisi kabisa, achana na mashehe wetu na uachana dini yetu ya Uislamu. Nikimalizia ni kwamba huyu mtu ni tapeli kama matapeli wengine, kwa sababu kuna kipindi alisema ya kwamba nafasi aliyokuwa nayo yeye Gwajima ya uaskofu ni kubwa sana kuliko kuwa mbunge, kuliko kuwa waziri, kuliko kuwa makamu wa rais. Aliwahi kusema, na klipu zipo, na nyinyi waandishi wa habari hizi klipu zake mnazo, na muwaekee watu waone haya maneno aliyasema Gwajima. Kwa nafasi yake aliyokuwa nayo yeye inamtosha, sababu yeye ni spiritual leader, ana nafasi kubwa. Hawezi kuwa mtu kama mbunge, kama waziri. Tena kaongea kwa Mwambafai kidharau kabisa, anadharau nafasi zile za ubunge na uwaziri. Lakini mbona Gwajima huyu huyu akaja akatoa ahadi za uongo sana kwa jimbo la Kawe. Kawe mtakufanya nini hiki, mtakuona kile, mimi mkinichagua. Na mwisho wa siku Gwajima hakuwa mbunge nchi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahalifu mpaka maneno yake mwenyewe, anajicontradict. Huyu ni tapeli, mtu ambaye muuni. Tunaomba serikali ya kwamba jambo liangalie vizuri huyu bwana. Sisi tunasema hivi, akiendelea Gwajima na choko choko zake dhidi ya mashehe wetu na Uislamu ambao tuliokuwa nao, sisi hatushindi sisi kuitisha kikao chetu cha mashehe tukapiga dua. Na madua yetu sisi huwa yarudi. Kwa sababu na mnafahamu vizuri kwamba madua ya mashehe hayana mchezo. Tukiamua na akiendelea kujifanya najua, sisi tutafanya yule atavua nguo mwenyewe, atatembea uchi kabisa, ule uchizi aliokuwa nao utabadilika, atavua suruali ataweka begani au kichwani, atatembea hivyo mtaani, anatembea. Tuna uwezo huo kufanya hizo dua inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila tunaomba nchi yetu amani idumishe, upendo, na watu wa dini tuwe ni sehemu ya watu kukimbilia kupata nasaha na kupata maelekezo kwa ajili ya taifa letu na amani ya nchi yetu. Wabillahi tawfiki, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.